Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Falamma taraa aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, tuko katika mwezi mtukufu miongoni mwa miezi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisifu katika Al-Qur'anul Karim. Miezi minne katika miezi 12, ambao kwamba mojawapo ni mwezi huu ambao kwamba tuko ndani yake, mwezi wa Muharram. Mwezi kama huu kuna matukio mingi ambayo kwamba yamepatikana ndani yake. Tukiangalia juzi tumetoka kusherehekea tukio la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kugura kutoka Makka kwenda Madina. Na leo vile vile tutakumbushana juu ya tukio ambalo kwamba linatukabili mbele yetu, na tukio lenyewe ni tukio la saum ya Ashura. Watukufu wa Islam, saum kama hii ina sababu yake ya kupatikana, na vile vile saumu kama hii ina fadhila zake kwa yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kufunga. Sasa tutaelezea siku kama hii, chanzo chake, tarehe yake, fadhila zake, na vipi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliweza kukhalifiana na Mayahudi. Aya tuliyotanguliza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Al-Qur'anul Karim, falamma taraa al-jam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Baada ya hiwar ya Nabi Allah Musa alayhi salam pamoja na Firaun la'natullahi alayhi, walipofikia palipofikia, mwisho wa siku ikawa wale wafuasi wa Nabi Allahi Musa wakawa ni wenye kuongezeka, kwa sababu katika watu wa Firaun miongoni mwao wale waganga ambao kwamba ni sahar, waganga wale ambao kwamba wenye pawa zaidi, wakawa ni wenye kumwamini Nabii Allahi Musa. Hukumu aliotoa Firaun ni kuwa atawakata vichwa vyao. Ikawa hakuna jinsi Nabii Allahi Musa pamoja na kundi lake waweze kutoroka, waweze kukimbia. Hawajui wanapokimbilia. Wakaanza kukimbia watu wa Firaun, ama Firaun na majeshi yake wakatoka wakawa wamtapilia Nabii Allahi Musa na watu wake ili waweze kuwaua. Msafara ukaendelea, ghadhabu za Firaun ziko juu. Nabii Allahi Musa na watu wake wako mbele mbele, wakakimbia mpaka walipofika katika ufuo wa bahari. Ikawa wale wafuasi wa Nabii Allahi Musa ni wenye kutataa, Wakiangalia mbele yao kuna bahari na nyuma yao kuna upepo mkali ambao kwamba unakuja. Wanazuoni watuambia upepo mkali ni hawa wafuasi wa Firaun, kwa sababu walikuwa na kishindo kikali kwa zile hasira ambazo kwamba walikuwa nazo. Watu wa Nabii Allahi Musa wamwambia Nabii Allahi Musa, falamma tara aljamaani, yalipoonana yale makundi mawili, kundi la Nabii Allahi Musa walipoliona kundi la Firauni lenye kuwafuata, wakasema inna la mudrakun, hatuna ujanja hapa, tushadirikiwa ama hapa tushashikwa. Tumwangalie Nabii Allahi Musa alayhi salam aliwajibisha nini? Akawambia qala kalla, hapana, inna ma'iya rabbi sayahdin, hakikangu mimi niko pamoja na Mola wangu, atatuokoa, atatuongoza njia. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nusra yake, kwa ukombozi wake, atuambia katika Al-Qur'anul Karim, fa awhayna ila Musa an idrib bi'asaka al-bahr fanfalaqa fakana kullu firqin kat-tawdi al-azim. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa bishara, akaweza kumweleza Nabii Allahi Musa apige bahari na ile fimbo ambayo kwamba alikuwa ameibeba katika mkono wake. Basi Nabii Allahi Musa akaipiga fimbo ile katika yale maji. Yale maji yakaweza kutawanyika, famfalaka, yale maji yakaweza kuwa pande mbili, kukawa na nafasi kubwa, nafasi kama ile ikawa ni kavu, watu wa Nabii Allahi Musa waweze kupita. Fakana kullu firqin, ikawa ile bahari ama ule utawanyo wa yale maji yaliyoko baina ya pande mbili, katawdi alazim, yakawa ni kama jabali ambalo kwamba ni kubwa sana. Yani maji hayakufunguka kwa namna tu ya kutoa nafasi, bali yalijitawanya na yakaja juu zaidi, kuonyesha kwamba yale maji yalikuwa ni mengi sana. Nabii Allahi Musa akapita na watu wake. Firaun alipokuja akaona hali kama ile, Firaun akatia akili kwamba huu ni mtego. Hakuja moja kwa moja akapita, bali alisita kwanza, akawa yeye ni mwenye kusimama, akijiuliza kwamba hii si Musa ndo ambao kwamba afanya mambo kama haya. Mambo kama haya ni masalatul uluhiyya, haya ni mambo, ni miujiza yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Firaun ni mtu ambaye kwamba ana takabbur, ni mtu ambaye kwamba amepita mipaka katika dhambi zake, ni mtu ambaye kwamba amejitangaza kwa sifa ya uungu. Basi kama wafuasi hakutaka kuwaangusha, akawa yeye ni mwenye kupita Nabii Firaun laana.